When you see your man silent, when you see your man now is not talking, ukiona huyo mwanaume wako amekuwa akinyamaza siku hizi, shida inaweza kuwa wapi? Leo nimekuja tufanye kwa hii video, kwa hii episode, tunataka kujua why is your man silent. First of all, tutafanya vitu kama sita. Ya kwanza, ukiona mwanaume wako amenyamaza, number one, he is feeling unheard. Yani, you are not listening. Na mostly, most probably, unapatanga amesema hiyo kitu mara ya kwanza, akasema mara ya pili, akaona hauisikizi. Ukiona mwanaume amenyamaza, husikizi. Akisema kitu haumsikizi, na ukisikiza haufanyi. Unajua kuna tofauti ya listening to understand and listening to answer. Na most women listen to answer, not listen to understand. Hiyo ni ya kwanza. Ukiona mwanaume wako amenyamaza, jua amechoka, ameona kama kile kitu anajaribu kusema ama kile kitu anajaribu kutoa hasikizwi. Ya pili, tired of explaining himself. Kama amechoka kushinda akijielezea, kama ameshinda akikukataza the same thing mara tatu mara nne na usikii, huyo mwanaume anaweza amua kunyamaza. Kwa sababu gani? Ukiona mwanaume amenyamaza, amechoka. Ukiona mwanamke amenyamaza, anapanga next plan. Mwanaume ni ngumu sana kuanza kupanga next mission. Mwanaume anakuanga amenyamaza akupee time aone ama wewe utabadilika. Nimekwambia ya pili ni tired of explaining. Unakuja unaambia mwanamke sipendi hivi na sipendi hivi na hivi, but huyo mwanamke labda abadilike ama abadilishe mienendo yake, the same thing atafanya na afanye na afanye tena. Hiyo ndio inakuanga reason number 2. Reason number 3, umedisrespect. Kama umedisrespect huyo mwanaume, huwa ana choose peace of his mind, anaamua a choose peace of a drama. Ukiona mwanaume amenyamaza, jiuliza swali sana, ni nini umemfanyia? Kwa sababu sisi wanaume ni ngumu sana upate mwanaume ameanza kukupea silent treatment. Wanawake mostly wanatumianga silent treatment kama mateso. But mwanaume ni ngumu sana upate anakupea silent treatment. Labda mwenye ni mama's boy. Sababu wana mama's boy wanakuanga na hormones mingi sana, sijuangi ni za nini. Na ni watu sana sana, kwanza kama ni mama's boy ama ni kijana wa kulewa na mama peke yake, anakuanga emotionally tu kama mwanamke, anakuwa na emotions tu kama mwanamke. But hata kama huyo bado unafaa kujua ni nini. Na sana sana ni kama umemdisrespect. Kwanza mostly ni ngumu sana upate mwanaume amekunyamazia tu hivyo. Ukiona amekunyamazia, hebu jiulize ulimdisrespect aje, na unafaa umuulize ni nini nilifanya specifically, ni nini nilifanya, kwa sababu sisi wanaume tunachukianga ile style umeni disrespect. Kwanza sana sana wanawake niliona wanakoseanga na wana expect kuambiwa pole. Wewe ndio umekosea, lakini atakukosea arudi assume akijikasirishe ndio wewe useme sorry kwa yeye kukukosea. Kama si hiyo number 3. Number 4. Si tumesema number 3 ni kumdisrespect ama anachagua peace over drama. Sisi wanaume tukiona hii kitu hakuna mahali inaenda, tunakanyanganga one step back. Ya nne ni kufeel unloved. Na hii unloved ni aje? Unapata anaona ni no, si worthy kufightia hiyo kitu. Kwa hivyo ukiwa mwanaume ameamua kunyamaza, anasikia ni kama hapendwi ya kutosha. Na ni gani? Ameweka effort yake yote, amefanya kile kitu anaweza kufanya, lakini anaona kama hapendwi. Kama hapendwi vile inafaa. Ukiona mwanaume amekanyaga one step back, inakuanga ya unaona vile kama ukiwa jikoni uweke makuni mingi ama ukichoma takataka moto ikuwe kubwa sana, unarudingi one step back, hiyo joto ipungue pungue sababu hiyo joto imekuwa mingi zaidi. Kama vile unaonanga mtu wa kupika chapo, kama ushai kuenda kwa hizi chapo za kibandaski, akipika chapo aone moja imeungua, anafunga mlango ya jiko. Kufunga mlango ya jiko ni kumaanisha nini? Sasa anataka ile heat ilikuwa kwa hiyo jiko sasa ijipike yenyewe. Yeye kwanza afunge mlango, aache kuingiza upepo mingi. Kwa sababu gani? Sasa anasikia sasa imeanza kukua too much. Ya tano ni kama ako na stress. Sisi wanaume tuligrowishwa kama hatujui kuexpress feelings zetu sana. Na mwanaume anajuanga kukutreat mwanamke akikanisha na mwanamke sana. Lakini saa zenye huyu mwanaume umeona amenyamaza, tumesema number 5 anaweza kuwa ako na stress. Kama saa hii Nikaweza kuwa nikipitia magumu ya financially, tuseme hata kanyumba kanataka kufungwa. Unajua mdemu ni mzuri, anakimbilianga mzazi wake, anakimbilianga boyfriend yake. Mwanaume atakimbilia nani? Hataitisha wazazi pesa na hataitisha demu yake pesa. Ni ngumu sana upate mwanaume ati ataitisha demu yake pesa. Kwanza sana sana najua hizo umpatie uende umtangaze, na kama si hivyo hata utakuambia na hutamsaidia. Na hakunanga kitu mbaya kama mwanaume akwambie anataka usaidizi na hutamsaidia. Mostly mwanaume akikuwa anapitia through challenges za financially, mpaka mambo zake za sexuality zinapunguanga, na ndio maana unaonanga mwanaume akiwa na stress, nguvu za kitanda hakuangi nazo. Hebu chunguza siku zote mwanaume katikati ya mwezi hananga nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Sisi everything ina working with head. Kama brain yangu iko na stress ya kutafuta pesa, kama na go through a lot, unapata huyo mtu maybe, ujue sasa sisi wanaume tunakuwa tukitofautisha mapenzi na mambo ya kawaida. Nikiweza kuwa na stressiwa maybe ni kazi, nasumbuliwa kazini, nasumbuliwa maybe na landlord na yeye ananiambia atakuja kufunga nyumba, unaweza pata huyo mwanaume akienda silent. Kwa hivyo unafaa kujua ukiona mwanaume ameenda silent, hebu chunguza mara moja. Unaona kama vile unaona katoto kadogo ukiona kamenyamaza kidogo, unataka kujua ni nini kanafanya. Either kanafanya kitu mbaya ama amelala mahali pabaya. Unafaa kukuwa ukiangalia mwanaume wako, kwa sababu watu ujue, kumbuke hata mwanaume ni binadamu tu kama wewe, na mwanaume anahitaji kutunzwa na anapenda kuangaliwa. Ya mwisho, ukiona mwanaume amenyamaza, ya number 6 and the last one, maybe amemaliza na wewe. Akikuwa amemaliza na wewe, hanangi worth ya kupigana tena. Ukiona umechunguza hizo vitu tano na huoni kama anabadilika na haongei, huyu ashakuacha. Ashapata mwanamke mwingine na asha move on. Kwa hivyo, hebu uchunguze mwanaume wako, mbona amenyamaza.